Sasa tunafanya nini ndugu zangu, ambacho ndicho nilichowaitia mimi. Watu wote duniani, hasa nyinyi ambao mmetumia talent zenu kuwa maarufu, wana thamani kubwa sana. Ndio maana ukimwona mtu amekuja kutoka Ulaya akaenda Serengeti akaenda wapi kule, wana tabia kujificha, hawataki dunia ijue wako wapi. Lakini ikikosea tu akapiga picha akasema hapa nilipo niko Ngorongoro Crater, akatweet. Akitweet kwenye followers wake pale kwenye inbox yake kwenye social media, labda ana followers wachache wachache sana, ana followers 15,000. Lakini najua hapa wengi nilikuwa naangalia wengine wana 30,000 mpaka 100,000 mpaka 150,000 mpaka 400,000. Kwa mtu mwenye followers 200,000 au 100,000 akitweet, wale followers wakikopi wakatweet nao na wale wengine wakatweet na kutweet na kutweet, utakuta siku moja hiyo message imekwenda kwa watu milioni 1. Na ndipo hapo sasa power yako wewe, mtu ambaye unafikiri sio maarufu na sio muhimu, inapokuja kuonekana kwamba ni muhimu sana kwenye social media. Lakini sio watu wote wanaangalia TV. Yaani mtakubaliana na mimi kwamba siku hizi huwezi kuwahi kwenye TV kwenda kuangalia taarifa ya habari. Kwa hiyo sio kila mtu anaangalia TV. Wengi wanaangalia matangazo kwenye simu zao za mkononi, wanaangalia matangazo kwenye magazine, kwenye kompyuta. Kwa hiyo ukiweza kutumia vizuri watu ambao wenyewe wanajibeba, utakuwa umefikia watazamaji wengi pengine kuliko wale waliokaa kwenye redio na TV. Kwa hiyo mimi nikafikiri tukutane leo tu. Kwanza nitambue thamani yenu kama wizara, tutambue thamani yenu ni kubwa, tutambue umuhimu wenu, lakini nyinyi pia mtambue thamani ya nchi yenu na uzalendo wenu tunavyoutaka kwenye nchi yenu. Unaweza ukawa msanii mkubwa sana Tanzania, lakini kama hautweet international, yani kama huna vitu ambavyo vinakuconnect international, utaendelea kuwa local. Yaani unaweza ukafanya kila kitu hapa na kila mtu akakujua, lakini kama hauna touch ya touch yoyote ambayo inakuconnect na tukio jingine ambalo anaweza kusoma mtu wa nje, utaendelea kuwa local. Yaani utaendelea kukujua Wangoni na Wasukuma na nani walioko hapa Tanzania ambao bado hawatakufanya wewe wa kimataifa. Kwa hiyo nikafikiri kuna haja ya kushare na nyinyi, na nyinyi mnajua vizuri, nyinyi ni watu wa media zaidi kuliko sisi. Lakini huko nje kuna watu gani? Huko nje Watanzania wako wengi sana. Yaani tukikaa hapa tunafikiri wote tuko hapa, lakini ukiondoka leo ukaenda nchi yote Ulaya, useme nataka nifanye mkutano na Watanzania, utapata karibu watu la 300 400. Hao watu 400 wanazungumza lugha ya huko. Ukienda leo China, nchi yoyote, ukasema nataka kukutana na Watanzania, watakuja wengi sana. Wanazungumza Kichina. Ukienda Vietnam ni hivyo hivyo. Ukienda Japani ni hivyo hivyo. Hawa rafiki zao ni wa Japani. Hawa rafiki zao ni wa China. Hawa rafiki zao ni Waingereza. Tunawaita diaspora. Lakini hawa akitweet jambo kwa lugha ya kule, wale wa kule wakisoma wakasema tunaiona Nyerere National Park kwa lugha ya Kichina, yule Mchina ataitweet na yeye kwenye makundi ya Wachina wenzake. Baada ya siku mbili, kama kuna tukio kubwa limetokea Tanzania, dunia nzima inafahamu. Kwa hiyo ndio ambacho mimi nafikiri kwamba hatujakitumia kwa muda mrefu. Lakini hatujakitumia kwa nini? Sisi wenyewe hatupendi kwenda kwenye maeneo haya. Ukikaa na watu ukawauliza, amesema hapa rafiki yangu bwana harusi ambaye muda wake naye unaishaisha, amesema vizuri sana. Kamati ilimwambia aende Dubai, si aende wapi, akapiga hesabu akasema niende polini. Na ndio shida tulionao Watanzania wengi. Umezaliwa Dar es Salaam, umekulia Dar es Salaam, umesomea Dar es Salaam, honeymoon unaenda hoteli moja kubwa hapa, unakaa humo ndani, hakuna jipya. Ukitoka hapa ukajua, ukitoka leo ukasema nakwenda Ruaha, Ruaha utakutana na hotel, naogopa kuonekana nafanya matangazo ya hoteli, lakini kuna hoteli kule ukifika, ukikaa wiki moja, kama ulikuwa unafikiria kutengeneza ndege, utaondoka na ramani, kwa sababu yani ni total cool, yani pametulia, wewe mwenyewe utachanganyikiwa. Lakini ndivyo ilivyo sasa kwenye maeneo yetu mengi. Ukienda Rubondo, Rubondo mle ndani kuna hoteli ambapo wanatoka watu Ulaya, wanatua ndani, wanaingia wiki mbili, baadaye anaondoka, anachukua boti, anazunguka. Hakuna Mtanzania anajua.
Ndivyo ilivyo ukienda hapa karibu na Mafia, tuna hoteli nzuri, kuna wapi, Watanzania hawajui. Kumbe unaweza kufanya honeymoon yako Tanzania na ikawa nzuri zaidi kuliko kwenda kupigizana kelele huko na magari na wapi na ajali za ndege na nini. Na hapa kuondoka, ukija kutoka huko polini wewe ni mpya.
Ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.